Karibu katika wakati mwingine wa kutafakari yanayoendelea katika nchi za Afrika. Ijulikane kwamba mpaka sasa hali ya amani katika nchi ya jirani, yani Kongo, si shwari sana kutokana na mapigano ambayo yanaendelea, ambapo inaelezwa kwamba kuna vikundi vya waasi, ikikitajwa sana kikundi cha M23. Lakini kabla hatujaenda mbali, tutafakari ambalo limetokea hivi karibuni, ambalo limetugusa moja kwa moja sisi wa Tanzania. Tumepoteza askari wetu wawili huko Kongo ambako walikuwa kulinda amani. Mungu awarehemu. Lakini ni vema sana twende mbele. Hivi vikundi ambavyo vipo Kongo, hususan M23, vinafadhiliwa na nani? Je, vinatengeneza vyenyewe silaha au la? Nadhani ni muhimu sana kutokufuata mkumbo ambao yawezekana wafadhili ndiyo wamewekeza kuvilaumu vikundi hivyo, hasa kikundi cha M23 pamoja na nchi ya Rwanda, kwamba Rwanda inafadhili kikundi hicho cha M23. Lakini Rwanda kupitia rais wake Paul Kagame amekanusha mara kadhaa kwamba vikundi hivyo ama kikundi hicho yeye hakifadhili. Ndugu zangu, kabla hatujaichambua Kongo kwa undani wake na vita inayoendelea, nadhani ipo haja ya kutoa mbinu za suluhu na suluhu ya kumaliza vita nchini Kongo, badala ya kufanya mazungumzo tu ya kusema kukabiliana na vile vikundi. Swala la kukabiliana na hivyo vikundi linaweza kuendelea, lakini nini mzizi wake? Nani mfadhili wa hivyo vikundi? Twende tukaione nchi ya Burkina Faso ambayo rais wake kwa sasa ni Captain Ibrahim Traore. Yeye pamoja na uwepo wa vikundi vya kigaidi katika nchi ya Burkina Faso, yeye hajamlaumu Mwafrika yeyote au jirani yake yeyote. Alichokifanya ni kuangalia kwenye mzizi. Akaona mzizi wa hivyo vikundi vyote ni Ufaransa. Akaamua kuanza kudili na hao wazungu. Akaamua kuanza kudili na Ufaransa na kumfukuza. Tunajifunza nini? Ninadhani ipo haja hata kwa nchi ya Kongo ufike wakati sasa rais wa Kongo ashauriwe si kupambana na hivyo vikundi, bali kupambana na wafadhili wa hivyo vikundi, wakiwemo wazungu. Na bila wazungu kuondoka Kongo, vita haitakuja kuondoka ama kumalizika Kongo. Hivyo vikundi vya waasi haviji kumalizika Kongo. Utaendelea kulaumiana tu, utaendelea kuilaumu Rwanda, utaendelea kuilaumu M23, lakini nani yupo nyuma yao? Kama ni Mnyarwanda, nani yupo nyuma yake? Kama ni M23, nani yupo nyuma ya M23 na vikundi vingine? Kitu cha kwanza ninachoweza kusema kwamba ni vema kuishauri nchi ya Kongo ni kuwaondoa wazungu katika hivi vita vyote. Rais wa Kongo afanye namna vile vyovyote vinavyowezekana, awaondoe kwanza wafadhili wa hivyo vikundi. Je, Mfaransa yupo Kongo? Kama yupo, basi amuondoe. Na wazungu wengine wapo Kongo? Kama jibu ni ndio, awaondoe. Anao uwezo wa kumaliza vita vya Kongo kwa kukata mzizi, si kushughulika na matawi. Kama ni kushughulika na matawi, Kongo haiji kuwa salama hata siku moja. Mfano mzuri ni kama huu niliotolea wa Ibrahim Traore pale Burkina Faso. Yeye hajaanza kulaumu watu kupambana na ugaidi na vile vikundi vya ugaidi pale Burkina Faso. Yeye ameamua kupambana na wafadhili wa hivyo vikundi. Ameamua kuwaondoa kwanza hao wafadhili wao. Kaamua kumuondoa Mfaransa na wenzake. Tunaona mpaka sasa Burkina Faso hali imeanza kutengamaa chini ya Captain Ibrahim Traore kutokana na mambo haya. Hivyo Ni vema sasa na kesho kumshauri rais wa Kongo awaondoe wafadhili wa hivyo vikundi, ndipo Kongo itakuwa salama. Lakini vinginevyo Kongo bado itaendelea kuwa ni hadithi, na mitandao itaendelea kuleta propaganda za kwamba tatizo ni Kagame, tatizo ni M23, lakini nani yupo nyuma yao? Hilo ndio swali la kujiuliza. Kama ni wazungu ambao kimsingi wanaonekana, wawaondoe ili kuwe salama. Na usalama wa nchi jirani za Tanzania ndio usalama mkubwa pia wa Tanzania, kwa sababu hatutakuwa na mawaa na mawazo kwamba mbona wenzetu hawako salama, sisi tutakuwaje? Hivyo usalama wa nchi zingine za Afrika ndio usalama wa Afrika nzima.